Na wakati huo pia Yohana alijua kama nikiingia mimi haraka haraka naweza kesi inaweza ikaja kanigeukia mimi kwamba wewe hukumkuta huyu. Sasa kwa sababu ni kijana, sasa mimi sijamkuta, unaongea Kiswahili cha ujana ujana, wewe hukumkuta huyu. Ikawa akaona atakaposema Petro kabisa sikumkuta tutaeleweka vizuri. Akamsubiri Petro. Ninawaomba ndugu zanguni, katika makundi mbalimbali katika maisha tunayoishi, tuwaheshimu pia waliotutangulia katika maisha ya hapa nini duniani. Tuwape nafasi za kupata ushauri kutoka kwao katika mambo mbalimbali. Hatutapotea sana. Sasa hivi tunapotea sana kwa sababu tunajifanya kila kitu tunafanya nini tunajua, na kwa kuwa simu zimerahisisha kila kitu, kwa mtu akiuliza tu jambo tayari amemenya hili nakaje, anaminya. Akishaminya tayari ana majibu yote kwenye jambo hilo. Tuwe na subira. Hata kama Mungu amekupa kipawa cha kuhubiri, kipawa cha kufundisha, tafuta utaratibu, wala usijivune katika kipaji hicho. Yohana angejivunia nguvu zake kwamba nimewahi ndio wa kwanza kufanya nini, kuingia. Alisimama nje kusubiri mkubwa wake anafanya nini, anakuja, ili utaratibu ukae nini, ukae vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata wazee wetu, mnapoona mambo yanaharibika, chukueni hatua. Petro hakusimama kumuuliza, wewe mbona umesimama? Ameenda moja kwa moja kuhakiki kilichoko mle ndani. Lakini pia wazee wetu wengine mmekuwa waoga, mmekuwa kimya kukemea vijana, mmekuwa kimya kutoa taratibu, mmekuwa kimya kutoa nini miongozo, mmekuwa kimya kusema. Ndio maana sasa vijana wanajisemea, vijana wanajifundisha wenyewe, vijana wanajiongoza nini wao wenyewe, kwa sababu ni kama kiongozi nini hayupo. Sasa baba una shida kilabuni, mama una shida sijui kwenye dansi kule, hawa watoto wataongozwa na nani? Watajikuta wanajiongoza wenyewe. Lakini mkiongoza njia vizuri wazee, tena njia ya Kikristo, mkatuongoza vizuri, mtapeleka kundi la vijana kwa Yesu. Ni kama mmelitelekeza, kwa sababu hata nyinyi wenyewe wazee kuna vitu mnavyovifanya visivyopendeza. Ni wazee lakini wanataka kuishi maisha ya ujana, ni wazee lakini wanataka kuonekana kama na nyinyi bado ni nini, ni vijana. Na kwa hiyo vijana wanakosa kupata hekima kutoka nini, kutoka kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Mahali fulani kwa Kyela, mzee mmoja walitaka kumsukuma kaburini pale. Kule walikuwa na taratibu kwamba mzee yeyote asikanyage tunapochimba nini makaburi. Sisi ni vijana ndio tunachimba. Sasa huyo mzee alikuwa anapenda, yani wazee wenzake wamekaa kule, yeye anaenda kwenye kuchimba pale. Wazee vijana wanambia, mzee na nini? Anasema tuchimbe tu. Anasema, wewe mzee, nyinyi mmechimba sana na sisi tufanye nini? Tuchimbe. Yeye kakae na wazee wenzako pale kupiga nini story. Anakuwa kwa sababu huyo mzee bwana anapenda sana na kila msiba. Yaani ikitokea kuchimba makaburi, yeye ndio wa kwanza na spedi kule mbele, vijana wako nyuma. Sawa, katika kuwaongoza tumesema waongozi. Vijana akagundua, inawezekana kuna jambo fulani kuhusiana na mambo ya makaburi huyu. Bwana anakuwa mbele sana. Baadaye kijana mmoja sasa anajifanya kama anasukuma hivi, akamsukuma hivi, nusu adumbukie kwenye nini? Kwenye kaburi ile wanao chini. Na wanaomba, pole samahani mzee, samahani tukukuona nini? Baadaye ndio wazee wenzake akasema, wewe hizo kazi waacheni vijana kuchimba, ila mwakumbuke nini chakula wanapofanya nini, wanapochimba kule. Kuna majukumu mengine wazee ni wanaongoza, sio lazima washike nini wao nini wenyewe, kwa sababu vijana nini wapo. Lakini pia kuna wazee wengine wanang'ang'ania tu, wanataka ashike yeye mwenyewe, hata kama kuna wanaoweza kumfanya nini, kumsaidia katika eneo lile. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Petro na huyu kijana mwanafunzi wamekwenda kaburini kuhakiki habari ya Yesu Kristo. Na ndio maana nikasema leo hatuzungumzie habari ya kwamba Yesu amefufuka. Alishafufuka tayari, habari zilishaeleweka, hazina mashaka nini, hazina mashaka tena, lakini zina vitu vya kutufundisha katika ile mazingira ya namna matukio yalivyofanya nini, yalivyotokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa baada ya hapo tuyaone mambo ya msingi ya kufufuka kwa Yesu Kristo machache, na hapo ushike Biblia yako, kuna baadhi ya vifungu tutavisoma, lakini uyazingatie mambo matatu niliyokuambia hapo mwanzoni. Ukisikia habari za Yesu chukua hatua. Petro hakusita sita. Lakini tumia nguvu zako kwenda haraka kwa Yesu kama mwanafunzi wa nani? Wa Yesu yule kijana. Lakini pia katika haraka hiyo hiyo fuata utaratibu. Wanyakyusa anasema ulinga fojoka, yani utajikuta umedondokea afu ojwike. Kwa hiyo kanyile nkati na vitu kama hivyo, na maneno mengi. Sasa ukishaharibu inakuwa ni ngumu kutengeneza. Fuata utaratibu pamoja na nguvu ulionayo. Na katika sikukuu hii kuna mambo machache ya msingi tuyaelewe kuhusu umuhimu wa kufufuka kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya msingi kuhusu kufufuka kwa Yesu Kristo ni kama ifuatavyo. Ukweli usiopingika wa maandiko matakatifu kuhusu jambo hili ni kwamba Msingi wa pekee wa matumaini ya ufufuo wa wanadamu mara baada ya maisha haya tunayoishi yanaasisiwa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Yaani Yesu asingefufuka, hata sisi tusingekuwa na matumaini ya kwamba tukifa tutakuja kufanya nini? Kufufuka. Kwa hiyo tunapokumbuka kufufuka kwa Yesu Kristo ni matumaini makubwa kwamba hata ndugu zetu waliotutangulia na sisi wenyewe tutakaofuata baadaye, bado siku parapanda itakapokuja kulia ya Mungu, wote tutafanya nini? Tutafufuka. Na tutafufuka kwa sababu mwanzilishi wa kufufuka ni huyu Bwana wetu Yesu Kristo aliyefufuka katika wafu, akashinda mauti na nini? Na dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika Injili ya Yohana Mtakatifu hii tunayosoma mlango wa 11, soma mstari wa 15. Anasemaje? Na mwingine afungue Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 20 hadi 21. Anza na Yohana 11 mstari wa 15. Anasemaje? Kwa sauti kabisa.
Nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwapo huko, ili mpate kuamini, lakini napendeni kwake.
Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe. Habari ni ya kufufuka kwa Lazaro na amemaliza siku 4. Wayahudi walikuwa hawaamini mtu akishinda kaburini siku 2, wakiamini kwamba amekufa. Ili kwamba amekufa zinapita siku 3. Kwa hiyo ya nne ikitokea jambo wanaamini kweli amekufa. Ndio maana Yesu pamoja na kupata taarifa za Lazaro mapema kabisa hakwenda. Akafa kabisa, akazikwa na akashinda siku 3. Ya nne ndio Yesu anatinga pale. Ndio maana hata ndugu anasema sasa hivi ananuka kabisa bwana. Yaani usije ukakanyaga kule. Lakini anataka kusema afadhali sikuwepo ili watu waone kwamba kufufuka kupo. Akaenda kumfufua Lazaro. Na matumaini makubwa ya kwamba mara baada ya maisha haya, hata tukifa au tukiwa hai, kuna maisha mengine, na waliokufa na watakaokuwa hai watakuja kufufuliwa na kunyakuliwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Picha inajionyesha kwa Lazaro kwamba kama alifufuliwa, basi hata waliolala katika Bwana watakuja kufufuliwa siku ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Wakorintho wa kwanza 15:20-21 anasemaje? Tuvisome vifungu haraka haraka, si tuna Biblia zaidi ya 200 hapa, mbona hamfungui haraka sasa?
Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala.
Ndiyo.
Maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, kadhalika na kiama ya wafu ililetwa na mtu.
Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema lakini sasa Kristo amefufuka, limbuko la wote waliofanya nini? Waliolala. Limbuko ni jambo la kwanza, alafu vingine vinafanya nini? Vinafuata. Kwa hiyo kama Kristo amefanyika limbuko, manake wote waliolala watafufuliwa. Ndio maana nimesema habari ya ufufuo wa Yesu inatupa matumaini ya kwamba mara baada ya maisha haya kuna maisha mengine ambayo watu waliolala katika Kristo watafufuliwa ili waweze kuishi tena maisha. Lakini si katika ulimwengu tunaoishi sasa, katika ufalme wa nini? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika muda wote wa huduma ya Bwana Yesu aliyokuwa akiifanya tena hadharani, alionyesha wazi kwamba asingepaswa kufa tu, bali angefufuka kutoka kwa wafu. Uzuri wa Yesu katika kila tukio lililokuwa likifuata alikuwa analitolea taarifa kabla halijafika. Na hata habari ya kufa kwake na kufufuka kwake hakuficha. Kabla hajafa alieleza atakapoteswa, atakapokataliwa na atakapokufa, na siku ya tatu atakapofanya nini? Atakapofufuka. Kwa hiyo hakuficha, hakuongea kwa siri, alikuwa anaongea hadharani kabisa habari ya maisha yake mara baada ya kifo itakuwaje. Hiyo habari ipo katika Marko 8 mstari wa 31. Soma uliyepata. Marko 8:31, na mwingine afungue Marko hiyo hiyo 9:9. Alisema waziwazi. Anasemaje? Marko 8:31.
Imempasa Mwana wa Adamu kupatikana na mateso mengi na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, na baada ya siku 3 kafufuka.
Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ni taarifa aliyoisema mapema kabisa. Hata tunaambia hao wanafunzi walikuwa bado hawajafahamu hiyo habari ya kufufuka. Kwa hiyo wenyewe ni kama walisahau tu. Ndio maana sehemu nyingine malaika wanasema kumbukeni alivyofanya nini? Alivyowaambia kwamba atafufuka na amewatangulia kwenda wapi? Galilaya. Wakawa wanakumbushwa tu. Lakini ukweli halisi sio kwamba walikuwa hawajui, waliambiwa.
Na kuna vitu vingi hata sisi Wakristo sio kwamba hatujui, tunajua, labda tunasahau tu. Kweli umesahau kwamba Biblia imesema usiibe, na kwa sababu sasa unaiba umesahau? Maana unaweza kuwa unafika kwa hivi hilo lipo. Biblia inasema usishuhudie nini uongo, unaweza ukajifanya kama umesahau. Usisahau, ni mambo ambayo yalishasemwa tayari. Usiue, usizini na vitu kama vimeshasemwa muda nini mrefu. Kwa hiyo ukifanya, sijui kama unasahau tu au unafanya makusudi tu. Kwa wanafunzi tunaambiwa walikuwa bado hawajalifahamu hilo neno, wakarudi tena nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ukisoma hiyo hiyo Marko 9:9 anasemaje? Anasema ndiyo.
Akawaambia, amin nawaambia, pana watu katika hawa wasimamao hapa umekuja kwa mimi.
Sasa hapo Yesu anasema wengine hawataonja mauti kabisa katika hawa wasimamao hapa mpaka ufalme wa Mungu utakapokuja. Hayo yote aliyasema. Na hilo litatokea tu kwa sababu Mungu kuja kuchukua ulimwengu hata subiri watu wote wafe. Kuna wengine atawakuta wako hai wanaendelea na shughuli kama kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine watakuwa wameshakufa. Ndio hiyo Paulo anasema waliokufa watafufuliwa kwanza, kisha walio hai tutanyakuliwa pamoja na nani? Na Yesu kumlaki Bwana Yesu mawinguni. Kwa hiyo katika maisha tunayoishi duniani hatujui ni lini, lakini tuwe na matumaini kwamba kuna wengine watakutwa bila kuonja nini? Bila kuonja mauti. Lakini hata kama ukionja mauti haina maana ya kuwa umepotea. Biblia inasema ina thamani mauti ya wacha Mungu nini? Wake. Lakini inasema heri wafu wafao katika nani? Katika Bwana. Hautapotea wala roho yako na nafsi havitapotea, vitachukuliwa tu na vitapewa mwili nini? Vitapewa mwili mpya katika siku ya ufufuo. Vyote hivyo vinaasisiwa na ufufuo wa Bwana nani? Wa Bwana Yesu. Kama Bwana Yesu asingefufuka, matumaini hayo asingekuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Ingawa Bwana Yesu Kristo alisema hayo wazi wazi, lakini wanafunzi wake walionyesha ukosefu wa ufahamu kuhusu kufa na kufufuka kwake. Kwa hiyo Yesu Kristo alipokutana nao baada ya kufufuka, aliwahakikishia ili wajue kwamba wewe mkuki aliopigwa juzi ule Ijumaa, we mimi bila kugusa tena, sio kuona, bila kupeleka mkono hivi nikaangalia kovu, atanisamehe, lazima nitamwambia afungue kifungo cha shati niangalie kabisa lile kovu, ndio nitaamini. Sasa asingekuwepo, asingeonekana kabisa Yesu, wanafunzi wangeamini? Ulimwengu ungeamini? Ilimlazimu akae siku kadhaa duniani za kujitambulisha kwamba amefufuka katika wafu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii iliwathibitishia watu na waamini kwamba hakika aliyokuwa ameyasema kabla yametimia. Na kwa hiyo hata mengine aliyoahidi katika uzima wa milele kwamba tutayapata yatatimia, kwa sababu kila jambo ambalo aliliagiza na kulisema Yesu yalitokea hata kabla ya yeye mwenyewe kuondoka kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ufufuo wa Yesu Kristo unatoa uhakika wa maisha ya baadaye kwa wanaomwamini Yesu Kristo. Kwani ufufuo wa Yesu Kristo ulishinda mauti na kufanya wokovu kuwa ni jambo la uhakika. Ulishinda mauti na kufanya wokovu kuwa ni jambo la nini? La uhakika. Wokovu sio jambo la kubahatisha bahatisha. Kuokoka ni jambo la uhakika kutokana na ufufuo wa nani jamani? Wa Yesu Kristo, na ndio nguvu ya kanisa. Kwa hiyo unapohitaji kumwendea Yesu Kristo, usiende kwa kubabaisha babaisha, usiende kwa kuigiza igiza, unaenda kwenye kitu halisi kitakachokupa maisha ya uzima wa hapa duniani, lakini baadaye kwenda kurithi uzima wa milele kutokana na ufufuko wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasema ufufuko ni ushindi dhidi ya mauti, na ufufuko unafanya wokovu kuwa ni jambo la uhakika. Kwa hiyo kwetu sisi wa Kristo, ufufuko wa Yesu Kristo ni habari njema inayotuthibitishia uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Yaani leo tuko kwenye habari njema baada ya kuhuzunika ile Ijumaa. Watu wanasema damu yake iwe juu yetu, si vitu gani, tukahuzunika. Leo ni habari nini? Njema ya uzima wetu, wokovu wetu na kuhakikishiwa maisha ya baadaye mara baada ya maisha haya kutokana na kufufuka kwa nani? Kwa Yesu. Kwa hiyo Mkristo tembea kifua mbele, na ndiyo kiongozi mkuu ambaye alitumwa na Mungu kipekee aliyewahi kuja kutumika duniani akafa na kufufuka. Fuatilia viongozi wote wa dini zingine, walipokufa walikufa moja kwa nini? Kwa moja. Yesu alishinda mauti. Alafu angalia uzuri wa Yesu, nilikuwa nasoma mahali nikafurahi kabisa.
Kumbe alienda kule kuzimu kuwahubiria watu. Ndio ninaposhangaa. Kwa hiyo ina maana kule nako kuna maisha. Huko huko wanakokufa, kumbe nako kuna mahubiri. Wanahubiriana. Sasa swala la kuokoka tu labda ndio linakuwa nini kule gumu. Soma Petro wa kwanza. Soma Petro, Yesu alienda kufanya nini kule nani? Kumbe alienda kuhubiria watu wa Sodoma na Gomora, watu wa Nuhu, ili wabadilike, kwa sababu sasa ufufuo wake uje uwafufue na wao wenyewe. Ukisoma Petro wa kwanza hiyo habari utaikuta vizuri tu, mlango ule wa 3. Petro wa kwanza mlango wa 3, anza kusoma ule mstari wa 19. Soma mstari wa 19 hapo uone ilivyo, hapo ufike na 20. Anasema
Ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni, akawahubiri watu wasiotii hapo zamani, uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja siku za Nuhu, safina ilikuwa ikitengenezwa, ambamo ndani yake wachache, yaani watu wanane, waliokoka kwa maji.
ndio Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona wazi kumbe hata lile kundi lililomezwa na maji kipindi cha nani? Cha Nuhu, Yesu kwenda kule alienda kuwahubiria ili nao wapate matumaini ya kuja kufanya nini? Kufufuka. Kwa nao huko nao inawezekana walimwamini huko huko chini. Maana sema alienda kuwahubiria watu wasiotii, waliambiwa wajenge safina, wakapuuza. Wewe Nuhu utatuelezaje mambo kama hayo? Wewe jenga tu, unaona, wakambeza na vitu kama hivyo. Hapo hawakutii neno la Mungu, lakini Kristo kwa upendo wake alipokufa alizifuata roho hizo zilizo kifungoni kusubiria hukumu, na kwa kuwa hawakuwahi kusikia habari njema ya Yesu, Yesu akawafuata kule kule akaenda kuzihubiria. Tumeambiwa hapo alizihubiria. Ukisikia kuhubiri, matokeo yake ni kwamba watu wapokee yale mahubiri, watubu dhambi zao, waokoke. Kwa hiyo kama yalifanyika mahubiri huko tena ya muda mfupi, wewe una neema, kila siku unahubiriwa. Wenzetu walihubiriwa siku tatu huko chini. Unafikiri hawajampokea Yesu huko chini? Walimpokea. Sisi leo tumerelax kwa sababu si kila Jumapili tunakuja kanisani, mikutano ya Injili kila wakati. Wameandaa, nitaokokaga kwanza sasa hivi. Nitese kidogo na nitaokokaga. Unataka mpaka uje kifungoni ndio Yesu akufuate huko shimoni? Hajikuja tena, tumeambiwa. Hajikurudi tena kuwahubiria watu. Alishuka kuzimu akawahubiria watu ili wanufaike na ufufuko nini? Na ufufuko wake. Sasa sembuse wewe uko hai, lakini habari za Yesu hutaki kuziamini. Unataka mpaka ufungwe. Unataka mpaka uwe gerezani ndio uziamini habari za Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo alishuka kule kueleza habari hiyo ambayo inaleta uzima wa milele kwa watu wote. Ukisoma Matendo ya Mitume ule mlango wa 4 mstari wa 33 anasemaje? Matendo ya Mitume 4:33 anasema
Wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote.
ndiyo Bwana Yesu asifiwe. Hata mitume kumbe mahubiri yao yote walijenga kwenye nguvu ya kufanya nini? Ya kufufuka. Na ile nguvu ikawasaidia watu nini? Wote. Kumbuka tulipozungumza Ijumaa tulisema Yesu alikuja kuwafia watu nini? Wote. Hakumwacha hata huyu mmoja, hakuacha kabila hata moja, hakuacha hata namna yoyote ile. Maadamu binadamu Yesu alimfia. Hata kufufuka, ufufuko huu manufaa yake ni kwa watu wote watakaomwamini Yesu Kristo watanufaika. Siku ya mwisho damu yangu atakuwa na uzima wa nini? Wa milele, nami nitamfufua siku ya nini? Ya mwisho. Imeelezwa vizuri tu. Soma Yohana. Imeelezwa vizuri tu Yohana 6. Injili ya Yohana ukisoma hapo mlango wa nini jamani? Wa 6. Usome mstari wa 54 anasemaje? Anasemaje hapo?
Anasema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho.
Sasa maana yake kwa mwili nini? Mpya ule wa ushindi. Watafufuliwa kwa ajili ya kwenda kuangamizwa kwenye jehanamu ya nini? Ya milele. Lakini anasema aulaye mwili wangu Huyo anao uzima wa milele, na mimi nitamfufua siku ya nini? Ya mwisho, ili akaishi na Bwana milele. Ufufuo wa Yesu Kristo unatupa uzima mpya, ndugu zangu. Hata hivyo, Wakristo tunashinda nguvu ya mauti ya dhambi ya kila siku katika maisha yetu kwa sababu ya ufufuko wa nani jamani? Wa Yesu Kristo. Vitu vingi vilivyokufa vinaweza kufufuka kwa sababu ya nguvu ya ufufuo wa Yesu. Talanta zako zilizokufa zinaweza kufufuliwa kwa sababu ya ufufuko wa Yesu Kristo. Na vipaji vyako mbalimbali kama ni uimbaji, utoaji, sijui vitu, ushauri na vitu kadha wa kadha ambavyo Roho Mtakatifu alikuzawadia kama zawadi ili uvionyeshe katikati ya jamii, inawezekana vimekufa. Nguvu ya Yesu Kristo, unapomwamini Yesu Kristo, vile vitu vinafufuka, unaanza kuonekana vile ambavyo Mungu alikukusudia uwepo duniani. Inawezekana unaishi maisha yasiyo yako, umeiga tu. Kuvaa kwenyewe labda umeiga watu wengine wanavyovaa. Kutembea kwenyewe inawezekana umetembea watu wengine wanaofanya nini? Labda sio muonekano wako huo ambao utakiwa uonekane nao hapa duniani. Na kwa hiyo unazikosa baraka zako kwa sababu vitu vyako vimekufa, umefufua vya watu nini? Wengine. Kwa hiyo ufufuko wa Yesu Kristo unaamsha, unauisha vitu vipya ndani yako ambavyo Mungu aliviweka tangu unapoumbwa kwamba wewe utakuwa mtu gani katika maisha hapa duniani. Leo watu wameiga mpaka kuongea, wameiga mpaka kutembea, wanaiga mpaka kunyoa nywele, wanaiga mpaka kusuka. Yaani ana kuiga tu. Ziache nywele zako tuzione zilivyo, ambapo inawezekana zina utukufu wake nazo. Bwana Yesu asifiwe. Onekana katika muonekano fulani wa kwako. Sasa hivi tunaiga kila siku, kama ni suruali basi fulani msanii gani alivaa imechanika mpaka kwenye mapaja, basi nawe unaichana mpya tu. Ipasua pasua ili uonekane tu si nani. Sasa una mafuta ya kupaka, mbona sasa ngozi yako mbaya ikionekana? Wenzako wana mafuta ya gharama, anaamua aonyeshe yale mafuta. Wewe usiige, paka mafuta yako, onekana katika muonekano wako, vaa nguo zinazokustiri nini vizuri, bado una utukufu kwa Mungu vile vile, kwa sababu alikukusudia kuishi duniani wala sio kwa bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa njia ya Yesu Kristo tu sisi wa Kristo tunakuwa na uhakika wa ufufuo wetu kwa wakati ujao mara baada ya maisha haya. Hakuna njia nyingine, ni Yesu tu. Sasa hivi fungu kuu utasoma kule nyumbani peke yako. Utasoma Thesalonike wa kwanza 4:16 hadi 17. Panaeleza namna ambavyo uhakika wa maisha baada ya maisha haya utakavyokuwa. Ndugu zangu, katika sikukuu hii Mungu atusaidie kuvielewa vipengele hivi. Hata ukirudi nyumbani endelea kuvisoma taratibu taratibu, uone kwamba kumbe nguvu ya Yesu Kristo ya kufufuka imeshinda kila eneo na inamkaribisha kila mtu kupata neema hiyo. Kwa hiyo sisi Wakristo tunaposhangilia kufufuka kwa Yesu, tusishangilie kama desturi ya Kikristo, yanajenga matumaini katika kufufuka kwa nini jamani? Kwa Yesu Kristo na ushindi wake. Tusipojenga matumaini hapo, tutafanya maigizo. Tusipojenga matumaini katika kutangaza habari za kufufuka Yesu Kristo, tutakuwa ni kama tuko kwenye kikundi tu fulani cha pamoja, lakini sio kikundi cha kutupeleka katika uzima wa nini? Wa milele. Kwa hiyo Mungu atusaidie kujua hili. Tunaposhangilia kufufuka kwa Yesu Kristo, tuwe na matumaini hayo kwamba hata sisi tutakuja kufufuliwa siku ya mwisho. Tusiishi kiasara, yani kinyume na utaratibu. Tumpendeze Mungu katika maisha yetu ili tuje tufae baadaye mara baada ya maisha haya, kwa sababu tutafufuliwa wote. Wengine watakuwa kulia, wengine watakuwa kushoto. Sasa watakao kuwa mkono wa kulia, Biblia imesema wazi kabisa, wataurithi uzima wa nini jamani? Wa milele. Watakaa na Bwana. Ndio ile Alhamisi ilisema, ndio watakula pamoja na nani sasa? Na Yesu kwenye ule uzima. Wanasema sitainywea tena hii miti yenu ya mizabibu hapa duniani mpaka itakapokuja ile nini ya uzima wa nini. Ndio watakatifu hao waliovumilia machungu, waliovumilia kuteswa, walioishi maisha sahihi ya Kikristo wataketi na Bwana katika karamu ile ya mwisho kushangilia utukufu wake. Anasema karamu ile haifananishwi tena. Ndio hapo kanisa linafananishwa na bibi harusi, alafu Kristo anafananishwa na nani? Na bwana harusi. Itakuwa na harusi ya kipekee. Sijui watatumia ukumbi gani huko mbinguni. Hapa Mbeya ukumbi gani una trend? Kule kuna kumbi za ajabu. Kiingilio Ukristo wako. Kiingilio ni Ukristo wako namna ulivyoishi pale. Nikasema hata juzi tunazo kuku za duniani hapa za miezi 6 imekuwa. Kule kuna kuku za uhakika za kienyeji zilizofugwa kitaalamu na malaika kule. Sio leo tunakula vitu vya ajabu ajabu, siku mbili tu ishakuwa kuku kubwa. Kule kuna vitu natural kabisa kwa Mungu, kwenye sherehe ya mbinguni.
Watakatifu wa Mungu watakaofufuliwa siku ya mwisho, wakapewa miili mipya, wakamlaki Bwana Yesu hewani, wakakae kwenye ile sherehe. Natamani na wewe mwana Ruanda usiende kukosa siku hiyo. Isionekane kwamba tulikuwa tunakusanyika makanisani tunahubiri, wewe tunajenga, tunafanya na hapo tukaenda kukataliwa kule, itakuwa haina maana kabisa. Tukawe kifua mbele kwamba tulikutangaza, tulikimbia tukiwa vijana kukuhubiri, tulifanya kazi kubwa ya Mungu. Tena hata jieleza, angalia kule mbinguni inavyokuwa, hatutatoa maelezo, matendo yetu ndio atakuwa anajieleza. Sasa kama ni mabaya, hata ungepaka rangi kule, hakuna cha rangi tena. Hakuna uzuri kusema sio nini, unajaribu kweli kufanya uongo dhahabu, kumbe ni glory. Hakuna kweli. Glory itaeleweka glory, na dhahabu itafanya nini? Itaeleweka. Ndio maana nasema vyote vitapimwa, kila kazi ya mtu itaingia kwenye tanuri. Kazi yako itaingia kwenye tanuri, sadaka zako zitaingia kwenye tanuri, matendo yako ya kila siku, kuwahudumia watu, kuwasaidia wajane, watoto yatima, matendo mema unayoyatenda yataingia mle. Unafanya kwa hiana au unafanya kwa ukweli? Unamsaidia mtu ili umpige au unamsaidia kweli? Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna mtu anakusaidia alafu kuna bomu amekutegeshea mahali. Unaona, anasaidia huyu, anasaidia kuja kulipuka. Misaada yote inatawanyika pale. Msaada wa kweli unatoka kwa Bwana Yesu Kristo aliyefufuka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa mbinguni atusaidie na atuwezeshe tunaposhangilia kufufuka kwa Yesu Kristo, tushangilie tukiwa na matumaini ya kwamba hata tukiondoka katika dunia hii tutakwenda kurithi uzima wa milele. Mungu atubariki sisi sote. Amen. Na ninawatakia Pasaka njema. Tuombe. Takatifu Mungu wetu, Baba wa mbinguni, tunakushukuru sana katika siku hii ya leo muhimu katika maisha yetu. Siku iliyotufanya tuwe tunasali kila Jumapili, maana usingefufuka tusingekuwa tunakutana hivi. Na mkutano huu ni wa upendo, wa furaha, tunaimba, tunacheka, tunakuabudu, tunakutukuza kwa sababu ulifufuka. Maana usingefufuka hata mikusanyiko hii isingekuwepo. Sijui ingekuweje, e Bwana, lakini kwa upendo wako uliturejeshea matumaini mapya, na matumaini haya yanatupa uhakika kwamba siku moja tutakutana na wapendwa wetu dunia nzima huko mbinguni. Kutakuwa na furaha ya ajabu sana kuwaona wenzetu waliotutangulia katika imani, walioishi mpaka wakafa wakikutegemea wewe. Itakuwa ni furaha ya ajabu. Tusaidie Bwana uliyefufuka. Tembea na watu hawa walioko duniani, waongoze vema, wape maarifa ya kukutumikia ili wafae baada ya maisha haya kuja kurithi uzima wa milele. Asante kwa sababu nasikia kuomba kwetu katika Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba haya.